Asante. Majina yangu naitwa Ali Ruben Mafongo, ni mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Tunduma. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufanya tumeamka salama na tupo tunaendelea na majukumu. Lakini jambo la pili ni washukuru ndugu na jamaa wote ambao tumeendelea kushirikiana katika kipindi kigumu ambacho chama chetu kiliwekwa derema kwa maana ya kutokuendelea kufanya shughuli za chama na kesi nyingi zikiwa zinaendelea. Lakini washukuru viongozi wetu wa juu ambao wanaendelea kupambana, kwa maana makamu mwenyekiti na timu nzima ya kamati kuu taifa kuhakikisha kwamba mambo haya yanaendelea kupambana na wanachama wote kwa ujumla nchini Tanzania. Lakini mshukuru mwenyekiti wangu wa jimbo la Tunduma kwamba tumeendelea kushikamana tangia mwanzo wa mambo haya yalipoanza mpaka hivi ambapo tunaona kabisa kama kuna uwepeshi unaendelea, japokuwa bado kuna mambo ambayo tunategemea kwamba yakiisha tutakuwa tumepumua, kwa maana mwenyekiti wetu taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu bado anaendelea kusota gerezani kwa kitu ambacho hakipo. Tunaamini hana makosa, ila ni kwa sababu tu ya uoga wa ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, wanaogopa kumuona hasa akiwa nje, kwa sababu ni mtu anayezungumza ukweli na ukweli mara nyingi wenzetu hautaki. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi kama mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Tunduma, kwanza nimepokea kwa mikono miwili kwa maana ya rufaa ambayo ilikuwa imekatwa kutokana na kwamba chama kilikuwa kimezuiliwa kwamba kisifanye shughuli zozote za chama, lakini pia kisitumie rasilimali za chama. Na mahakama ya rufaa niseme tu ameona kwamba ile kesi ilikuwa haina mashiko, na ndio maana hata wengi walikuwa wanasema, walikuwa wanashangaa hata jaji aliyekuwa anaendesha hii kesi na kupokea kwamba ni kweli chama kisifanye kazi kwa vigezo ambavyo walikuwa wamevipeleka. Lakini mahakama ya rufaa imeona na ikaona itupilie mbali, na chama sasa hivi kimefunguliwa kwamba tunaendelea na majukumu yetu ya chama kama kawaida. Na mimi tu niseme kama mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Tunduma, kwa niaba ya wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba tuko tayari kufanya shughuli za chama tukishirikiana kama chama jimbo la Tunduma pamoja na wanachama wetu wote. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu, kwa maana viongozi wenzangu wa jimbo, kwa maana ya baraza la wazee pamoja na viongozi wa kwenye kata mbalimbali huko, kwamba sasa tunaingia kufanya shughuli za chama. Kila mmoja ajiandae kwa yale ambayo nafikiri chama kitakuwa kimeyatolea matamko kwamba sasa tunaingia kazini kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo mwandishi wa habari, nisikuchoshe sana, niseme tu mimi kama mwenyekiti nirudie tena kwamba nimepokea kwa mikono miwili. Tunatakiwa tufanye siasa bila kuingiliwa na migogoro ambayo inakuwa sasa inakuwa na maelekezo ambayo mwisho wa siku yanalitia aibu taifa. Kwa hiyo nikushukuru sana, niseme asante kama mwenyekiti, na naishia hapa baraza la.